Want to study about one king called King Uzziah.
Tunataka kuchambua kuhusiana na mfalme mmoja ambaye anaitwa Mfalme Uzia.
We will see King Uzziah, how he began and how he finished his work.
Tunataka kumwangalia Mfalme Uzia jinsi alivyoanza na hata vile alivyomaliza.
So I want to look at him in different ways as we will be following closely.
Ninataka tukaweze kuangalia kuhusiana naye katika hali tofauti tofauti, jinsi ambavyo tutakuwa tunafuatilia polepole.
I will look at him as Uzziah as a youth,
Tunapomwangalia yeye kama Uzia akiwa kijana
and Uzziah as a powerful king,
na Uzia akiwa kama mfalme ambaye ni mwenye nguvu,
and Uzziah as a rebel,
na pia Uzia kama yule ambaye ni mwenye kuasi,
and Uzziah as a leper.
na pia Uzia kama mtu mwenye ukoma.
Those are four stages in his life.
Hivyo ni viwango vitatu katika maisha yake.
And from that, we will draw practical lessons for our life today.
Na katika hiyo tutakuwa tunachora taswira ambayo ni kamili kutoka katika maisha yetu siku ya leo.
So let me start by introducing who was this man.
Na wacha kwanza nianze katika kutambulisha mtu huyu alikuwa ni nani.
This man was a king.
Mtu huyu alikuwa ni mfalme.
He was born into a position of power.
Alizaliwa katika kile kiwango ambacho ni chenye nguvu.
So let me start by reading verse 1 3 through verse 3.
Wacha nisome kutoka katika kile kifungu cha kwanza hadi kifungu cha tatu.
So you can help me to read.
Unaweza kunisaidia kusoma.
Please reading for me.
Second Chronicles chapter,
Second Chronicles.
26 verse 1.
Mambo ya Nyakati sura ya 26 kifungu,
And second Chronicles 26
Mambo ya Nyakati wa pili 26
verse 1 to 3, the first part.
sehemu kifungu cha kwanza hadi kifungu cha tatu.
Second Chronicles 26:1. Then all the people of Judah took Uzziah, who was 16 years old, and made him king in the place of his father Amaziah. He was the one who rebuilt Elath and restored it to Judah after Amaziah rested with his fathers. Uzziah was 16 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 52 years. His mother's name was Jekoliah. She was from Jerusalem.
Yes.
Nitasoma katika lugha ya Kiswahili Mambo ya Nyakati wa pili 26 kifungu cha kwanza hadi kifungu cha tatu. Biblia inasema, kisha watu wote wa Yuda wakamchukua Uzia mwanawe Amazia akiwa mwenye umri wa miaka 16, wakamtawaza mahali pa Amazia baba yake. Alafu baada ya kifo chake baba yake, aliujenga upya mji wa Elathi na kuurudisha kwa Yuda. Uzia alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 16, akatawala kwa muda wa miaka 52 huko Yerusalemu. Mama yake alikuwa Yekolia wa Yerusalemu.
Amen. I have not told you what I'm going to speak about in this chapter.
Sijakwambia kile ambacho nitakuwa nazungumzia katika sura hii.
What I'm going to talk about in this chapter
Kile ambacho nitakuwa nazungumzia katika sura hii
is what pulls one down to the ditch.
ni nini?
What pulls one down to the ditch is character.
Kile ambacho kinamvuta mmoja kwenye shimo ni tabia.
It's character that pulls all of us down to the ditch.
Ni tabia zetu ambazo zitatuvuta sisi sote kwenye shimo.
Even at political level.
Hata katika kile kiwango cha siasa,
Even when we work in offices.
hata wakati ambapo tunafanya kazi kwenye ofisi,
It doesn't matter the academic qualification we have.
Haijalishi kiwango cha elimu tulicho nacho,
What will eventually bring us down from our positions of work,
ni nini ambacho kitatushusha chini kutoka katika viwango vyetu vya kazi?
it is our character.
Ni tabia yetu,
And that is what is very critical in our lives.
na hiyo ndio yenye kuzingatiwa sana katika maisha yetu.
That's why we could not be good before God.
Ndio maana hatuwezi kuwa wema mbele za Mungu.
There's nothing we can do to be good before Him.
Hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya kuwa wema mbele zake.
Our background cannot make us to be good.
Asili yetu haiwezi kutufanya sisi kuwa wazuri.
Our achievement cannot make us to be better.
Kule kuweza kwetu hakuwezi kutufanya sisi kuwa wazuri.
Our work and positions in society
Kazi ya jamii
cannot change the inner man.
haiwezi kumbadilisha yule mtu wa ndani.
And that's why we want to ask, we are asking, what pulls men down to the ditch?
Na ndio maana tunataka kuuliza ni nini ambacho kinawavuta watu chini kwenye shimo.
You've heard many people who began successfully.
Umewasikia kuhusiana na watu wengi ambao walianza katika hali ya kufanikiwa,
Successfully politically,
wakiwa wamefanikiwa katika hali ya kisiasa, katika biashara, katika kazi.
business, in work, successful in amassing wealth.
Wameweza kufanikiwa sana katika kiwango cha kuwa na mali nyingi,
But just watch any of them
lakini mwisho wao inakuwa ni nini?
for the life you've lived here.
Katika maisha ambayo umeishi mahali hapa, kama unaweza kukumbuka,
At least you can remember, this man was great,
mtu huyu alikuwa ni mkuu, lakini sasa hapatikani tena.
but now he's no more. Why is this in humanity?
Ni kwa nini hali hii inapatikana katika ubinadamu?
And this is what we want to learn from this chapter.
Na ni hiki ndicho ambacho tunataka kujifunza kutoka kwenye sura hii.
This king died.
Mfalme huyu alikufa,
And what is very interesting about his death,
na wakati anapopata pumziko katika mauti yake,
in the times of the Jews,
katika ule wakati ambao ni Wayahudi,
when you die,
wakati unapokufa,
especially if you are a leader,
zaidi wakati wewe ni kiongozi,
they would write something on your grave
wangeweza kuandika kitu kwenye kaburi lako
to show what you did.
kuonesha kile ambacho ulifanya.
Today they just say born on this date and died on this date.
Watasema tu kwamba wewe ulikufa hivi na ukakufa namna hii.
Sometimes if you go to the graveyards,
Wakati mwingine, wakati unaenda kule kwenye makaburi,
you will find somebody's name
utapata watu wa mtu
and how he was born
na jinsi alivyozaliwa na wakati alipokufa.
and when he died. But for the Jews,
Lakini kwa wale ambao ni Wayahudi, kule pale kwenye makaburi
on the grave, they would make something and put there about your character.
wangetengeneza kitu na kuweka tabia zako pale,
So you will see at the end of this chapter
ili utaona kwamba katika mwisho wa sura hii
what they wrote at the end of the life of King Uzziah.
kile ambacho waliandika kuhusiana na maisha ya mwisho ya mfalme Uzia.
They never wrote that he was a king.
Walijua kwamba yeye alikuwa ni mfalme.
They never wrote that he was a king.
Hawakuwahi kuandika kwamba alikuwa ni mfalme.
Just read the verse, the last verse of this chapter.
Soma kile kifungu cha mwisho cha sura hii.
The last verse of this chapter.
Kifungu cha mwisho cha ile sura 26.
I'm just giving you how his life was.
Ninakuonesha tu jinsi maisha yake yalivyokuwa.
Can you read for me?
And Uzziah slept with his fathers, and they buried him with his fathers in the burial field that belonged to the kings. For they said, "He is a leper."
They said, he is a leper.
A leper.
Wakasema Uzia alifariki kuzikwa katika eneo la kuzikwa wafalme wa.
They wrote at the graveyard,
Waliandika pale kwenye kaburi
he is a leper.
kwamba yeye ni mwenye ukoma.
They never wrote that he was a king.
Hawakuwahi kuandika kwamba yeye alikuwa ni mfalme.
They never recognized the great works that he did.
Hawakuwahi kutambua kazi kuu alizozifanya.
Now let's look at his life.
Wacha tuangalie katika maisha yake.
Uzziah as a youth.
Uzia akiwa kama
Youth,
Uzia akiwa kama kijana
he was born into position of power
alizaliwa katika kile kiwango ambacho ni chenye nguvu, akiwa katika familia ambayo ni ya kifalme.
in a royal family. I mean, if you dream one day that you are to be born in a royal family,
Nasema kwamba kama siku moja ungeota kwamba unataka kuzaliwa katika familia ambayo ni ya kifalme,
in fact, let me reframe what I'm saying.
wacha nikaweze kuiweka katika hali hii jinsi ninavyosema.
If there was possibility that you could go back and apply where to be born,
Kama ungeweza kurudi nyuma na kuweza kuwasilisha ama kutoa taarifa kule ambako unataka kuzaliwa,
I think one of the options on your list
natumai kwamba mojawapo ya mambo katika ile sehemu ya mambo ambayo utakuwa umeandika
is to be born in the royal family.
ni kuzaliwa katika familia ambayo ni ya kifalme.
He was a descendant of Rehoboam,
Alikuwa ni mtu katika mji wa Rehoboam
and he was just 16 years
na alikuwa tu na miaka 16 wakati alipokuwa mfalme.
when he became the king. Not many people get that opportunity.
Si watu wengi ambao wanapata ile nafasi.
Not even many people get to be presidents, MPs at 16 years.
Si watu wengi ambao wanapata nafasi ya kuwa watu ambao ni wa kuongoza katika umri wa miaka 16.
Let me not even get there.
Wacha hata nisifike pale.
I don't think you have an MCA who is 16 years.
Sijui kama una MCA ambaye ana umri wa miaka 16.
It is not easy.
Hiyo si rahisi.
But he got the opportunity
Lakini akapata ile nafasi
to become a king at age 16.
ya kuwa mfalme katika umri wa miaka 16.
Uzziah's father served the Lord,
Baba yake Uzia aliweza kumtumikia Mungu,
but he was not serving God wholeheartedly.
lakini hakukuwa anamtumikia Mungu katika moyo wake wote.
His father was called Amaziah.
Baba yake alikuwa anaitwa Amazia,
And this man did not serve God wholeheartedly.
lakini mtu huyu hakumtumikia Mungu katika moyo wote.
Now, Uzziah got off with the great beginning.
Basi Uzia akaanza katika hali ambayo ni ya ukuu sana pale mwanzo.
Let's see how he began as a youth.
Wacha tuangalie jinsi alivyoanza kama kijana.
Verse 4 to 5.
Kifungu cha 4 na hata cha 5.
How did he begin?
Alianza namna gani?
Uzziah was 16 years old.
Uzia alikuwa na miaka 16.
Okay, I'm reading verse 4 to and 5. He did what was pleasing in the Lord's sight, just as the father Amaziah had done. Uzziah sought God during days of Zechariah, who taught him to fear God. And as long as the king sought guidance from the Lord, God gave him success.
Biblia inasema alitenda mema mbele ya Mwenyezi Mungu kama baba yake. Alimtumikia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wakati wa kuishi kwa Zakaria aliyemfundisha kumtii Mungu. Kadiri alivyomtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha.
Zechariah was a prophet who was leading this king.
Zakaria alikuwa ni nabii aliyekuwa anamwongoza mfalme huyu.
He was guiding him in spiritual matters.
Alikuwa anamwelekeza katika mambo ambayo ni ya kizuri.
And the scripture says,
Na maandiko anasema
as long as the king sought guidance from the Lord,
jinsi tu ambavyo mfalme alivyotafuta uelekezi kutoka kwa Mungu,
God gave him success.
Mungu akampa mafanikio.
You know, when we come to the Lord,
Unajua, wakati tunapokuja kwa Mungu,
we always have youthful vigor.
kila wakati tunakuwa na ile taswira ambayo ni ya ujana.
We say we will serve the Lord.
Tunasema kwamba tutamtumikia Mungu.
I want to serve him. I want to go wherever he wants me to go.
Ninataka kumtumikia yeye, nataka kwenda mahali popote pale anataka niende.
We are full of the vigor.
Kila wakati tunakuwa na ule msisimko.
He started off very well.
Alianza vizuri sana.
And we always start this very well in our lives.
Na kila wakati tunataka hii vizuri sana katika maisha yetu.
Do you remember your first days in relationship with the Lord Jesus?
Unakumbuka siku zako za mwanzo katika uhusiano wako na Mungu na Yesu Kristo?
When you could seek his face,
Wakati ambapo ulikuwa Alikuwa ni mfalme Uzia katika umri wa miaka 16.
His phase 2 of life,
Sehemu yake ya pili ya maisha.
Uzziah as a powerful king.
Uzia kama mfalme mwenye nguvu.
He was powerful politically.
Alikuwa ni mwenye nguvu katika hali ya kisiasa.
If you read verse 6 to 15,
Ukisoma kifungu cha 6 hadi kifungu cha 15 ambayo tutakuwa tunasoma.
which we are going to read, I think we read and then I summarize.
Natumai kwamba tutasoma kisha tutakuwa tunaimalizia.
He was a powerful king.
Alikuwa ni mfalme ambaye ni mwenye nguvu.
When he was a youth, he sought the face of the Lord.
Wakati alipokuwa kijana aliutafuta uso wa Mungu.
He succeeded wherever he sought his face.
Alifanikiwa wakati wowote ule alipoutafuta uso wake.
Wherever he sought his guidance,
Wakati wowote alipotembea alitafuta uelekezi wake,
the Lord gave him success.
na Bwana akampa mafanikio.
Now let's see his achievements. He was a powerful king.
Wacha tuangalie mafanikio yake kwa sababu alikuwa ni mfalme mwenye nguvu.
Verse 16 through verse 6 through 15.
Kifungu cha 6 hadi kifungu cha 15.
So let somebody again read for us,
Mtu tena akaweze kutusomea kwa sababu tuko katika uchambuzi wa Biblia,
because we're in Bible study, so that we can see and ask questions after this.
ili kwamba tuangalie na tukaweze kuuliza maswali baada ya haya.
The Bible says, "Now he went out and made war against the Philistines, broke down the wall of Gath, the wall of Jabneh, and the wall of Ashdod. And he built cities around Ashdod and among the Philistines. God helped him against the Philistines, against the Arabians who lived in Gur Baal, and against the Meunites. Also, Ammonites brought tribute to Uzziah. His fame spread as far as entrance of Egypt, for he became exceedingly strong. And Uzziah built towers in Jerusalem at the corner gate, and the valley gate, and at the corner buttress of the wall. Then he fortified them. Also he built towers in the desert. He dug many wells, for he had much livestock, both in the lowlands and in the plains. He also had farmers and vine dressers in the mountains in Carmel, for he loved the soil. Moreover, Uzziah had an army of fighting men who went out to war by companies, according to the number on their roll as prepared by Jeiel the scribe and Maaseiah the officer, under the hand of Hananiah, one of the king's captains. The total number of chief officers of the mighty men of valor was 2,600, and under their authority was an army of 370,500 that made war with mighty power to help the King Uzziah, king against the enemy. The Uzziah prepared for them, for the entire army, shields, spears, helmets, body armor, bows, slings to cast stones. And he made device in Jerusalem, invented by skillful men, to be on the towers and the corners, to shoot arrows and large stones. So his fame spread far and wide, for he was marvelously helped till he became strong.
Biblia inasema Uzia aliondoka.
Amen. Naamini umesikia yale maandiko imesema. Uzziah as a powerful king.
Uzia kama mfalme ambaye ni mwenye nguvu
He was able to conquer his enemies politically.
aliweza kuwashinda maadui wake katika hali ambayo ni ya kisiasa.
He was organized and prepared.
Alikuwa mwenye kujipanga na hata kujiandaa.
Militarily, he was strong and his fame went up yonder.
Katika hali ya kijeshi alikuwa mwenye kujipanga na hata kule kujulikana kwake kukawa kwenye kujulikana zaidi.
Personally, he even loved nature. He loved the soil. The Bible says he loved the soil.
Katika asili yake alipenda asili na pia akaupenda mchanga.
He supported farmers to that people have food.
Akaweza kuwaunga mkono wakulima, akawatia nguvu ili kwamba wakaweze kuwa na chakula.
He was a successful king.
Alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa mwenye uwezo na mafanikio.
He was politically strong.
Katika hali ya kisiasa alikuwa mwenye nguvu.
He was militarily strong.
Katika hali ya kijeshi alikuwa mwenye nguvu.
And his personal fame spread like bushfire.
Na kule kujulikana kwake kuliweza kusambaa kama moto kwenye msitu.
And all the neighboring countries said,
Na hata nchi ambazo ni jirani
"We know King Uzziah, the powerful king."
wakasema kwamba tunamjua mfalme Uzia ambaye ni mfalme mwenye nguvu.
I want to show you the third part of his life.
Nataka kukuonesha sehemu ya tatu ya maisha yake.
Uzziah as a rebel.
Uzia kama mtu mwenye kuasi.
Verse 16 through 18.
Kifungu cha 16 hadi 18.
I want to show you that this is the heart of the matter.
Nataka kukuonesha kwamba huu ndio moyo wa mtu ambaye alikuwa ni mwanzilishi.
The heart of the matter, the heart of the subject.
Ukiwa ni moyo ambao ni wenye mada.
So that you know that when we start well
Ili kwamba ukaweze kufahamu kwamba tunapoanza vizuri
and we keep on succeeding,
na tunaendelea kufanikiwa,
what comes before us,
ni nini ambacho kinakuja mbele yetu?
what blocks us from seeing the one who gives us success?
Ni nini ambacho kinatuzuilia kumwona yule ambaye hutupatia mafanikio?
It is the self. It is the self.
Ni ile nafsi.
The self that comes and says, "I am the one.
Nafsi ambayo huja na kusema ni mimi yule.
I am the one."
Ni mimi yule.
And this is what brought this king down.
Ni hiki ndicho ambacho kilimshusha mfalme huyu.
In these two verses,
Katika sehemu hizi mbili za vifungu hivi vya maandiko,
I want us to read carefully and listen to what the Bible is saying.
nataka tuangalie na tusome kwa makini sana tuone kile ambacho Biblia inasema.
Verse 16 says,
Kifungu cha 16 kinasema,
"But when he had become powerful, he also became proud, which led to his downfall. He sinned against the Lord his God by entering the sanctuary of the Lord's temple and personally burning incense on the incense altar." And verse 17, Azariah the high priest went in after him with 80 other priests of the Lord, all brave men. They confronted King Uzziah and said, "It is not for you, Uzziah, to burn incense to the Lord. That is the work of the priests alone, the descendants of Aaron, who are set apart for this work. Get out of this sanctuary, for you have sinned. The Lord will not honor you for this."
Biblia inasema wakati mfalme Uzia alipokuwa na nguvu.
This is what the word of God is saying.
Ni hicho ndicho ambacho neno la Mungu limesema.
You've seen Uzziah as a youth.
Umemwona Uzia kama kijana,
He was seeking the Lord,
alikuwa akimtafuta Mungu
and the Lord gave him success.
na Mungu akampa mafanikio.
When he became a powerful king,
Kisha akawa mfalme ambaye ni mwenye nguvu sana.
God fought for him
Mungu akampigania yeye
and he conquered all his enemies.
na akaenda na kuwaita maadui zake.
The only enemy
Adui wa pekee ambaye hangeweza kushinda ni ile ambayo ni nafsi.
that he could not conquer is that self. It is this self that hinders us to see what God has for us.
Ni hii nafsi ambayo inatuzuia kuona kile ambacho Mungu ametutendea.
He was full of himself.
Alikuwa mwenye kujijaza yeye mwenyewe.
Let me tell you, church, this is what Satan likes.
Wacha niwaambie kanisa kwamba ni hiki ndicho ambacho shetani hupenda.
He likes that you be full of yourself.
Anapenda kwamba ukaweze kuwa mwenye kujijaza mwenyewe.
Many times he wants to tell you who you are.
Mara nyingi unataka kujiambia wewe ni nani.
He wants to show you what you've accomplished.
Unataka kuonyesha kile ambacho umeweza kufanikisha.
He wants to tell you what you qualify to do.
Anataka kukuonyesha kile ambacho uliweza kufanya.
And
Hii ndio ilikuwa hali ambayo ilikuwa ni kubwa sana katika maisha ya mfalme huyu.
He was full of himself.
Alikuwa amejijaza yeye mwenyewe, akaweza kutumia kile kiwango chake
He used his position to bypass God's law.
ya kuweza kupita ile sheria ambayo ni ya Mungu.
Have you seen that?
Umeiona hiyo?
You can use your position
Unaweza kutumia nafasi yako ukaweza kupitisha kile ambacho Mungu amesema,
to bypass what God says. And this is what has brought many people down.
na ni hiki ndicho ambacho kimewashusha watu wengi chini.
When we are full of ourselves,
Wakati tunapojijaza sisi wenyewe
God, the one thing with God,
kitu kimoja na Mungu
that he will always remove you from his way
ambacho kitamfanya akaweze kukuondoa katika njia zake
and get somebody who will seek him.
ni kumpata mtu ambaye atamtafuta yeye.
Now, what happened in these verses?
Ni kile ambacho kimefanyika katika vifungu hivi.
Uzziah one day just woke up and went in the temple.
Siku moja Uzia akaamka asubuhi na akaenda hekaluni.
This was not his work.
Hii haikuwa kazi yake.
This was the work for the priests.
Hii ilikuwa ni kazi ya makuhani.
Only the priests were supposed to get into the temple
Kazi ya makuhani ilikuwa ni kuingia hekaluni
and burn the incense
na kufukiza ule ubani
and pray on behalf of the people.
na kuweza kuomba kwa niaba ya watu.
But he used his position as a king
Lakini alitumia nafasi yake kama mfalme
and just bypassed God's law
na akaweza kuipitilia ile sheria ambayo ni ya Mungu na akaingia mahali pale.
and entered that place. When these priests did not spare him.
Wale kuhani hawakuweza kumweka katika hali ambayo ni ya kumwonea huruma.
They confronted him.
Waliweza kukumbana naye.
These days, the church is so weak to confront sin.
Kanisa wakati huu kanisa ni dhaifu sana katika sehemu ya mbele.
They don't confront sin.
Hawawezi kuiangalia dhambi.
The church just pampers the sinner.
Kanisa linawabembeleza wale watenda dhambi.
Say, oh, it is good what you are doing.
Anasema ni vizuri kile ambacho unafanya.
That is not true love.
Hiyo si upendo ambao ni wa kweli.
It is to say the truth
Ni kusema ukweli ambao utamsaidia yule mtu
that will help that person to come out of that problem.
akatoke katika ile shida.
The church today will not speak much about sin.
Kanisa siku ya leo haiwezi kuzungumza mengi kuhusiana na dhambi.
No, they speak much about success, prosperity,
Wanazungumza mengi kuhusiana na mafanikio na kule kuendelea.
how God is blessing them.
Angalia jinsi ambavyo Mungu amewabariki wao.
But they speak very little about our relationship with the Lord.
Lakini wanazungumza machache sana kuhusiana na uhusiano wetu na Mungu.
These priests reminded the king.
Kuhani hawa waliweza kumkumbusha mfalme, wakamwambia kwamba hii si sawa
They told him this is wrong, and the God will not bless you from this day
na Mungu hawezi kukubariki kutoka siku hii kwa sababu ya kile ambacho umefanya.
for what you've done. And do you know what happened?
Na unajua ni nini kilifanyika?
Is now the next part.
Sasa ni ile sehemu yake inayofuata.
The fourth phase of King Uzziah's life. Uzziah as a leper now.
Uzia akiwa mtu mwenye ukoma sasa.
I want to tell you that this was horrible.
Nataka kukuambia kwamba hii ilikuwa yenye kutisha.
I don't want to explain, but let us read.
Sitaki kueleza, lakini wacha tusome kifungu cha 19 hadi 23.
Verse 19 through 23. So somebody will read for me.
Mtu anaweza kunisomea.
Second Chronicles 26:19. Uzziah had a censer in his hand, ready to burn incense. Became angry when he was raging at the priest in their presence before the incense altar in the Lord's temple. Leprosy broke out on his forehead. When Azariah the chief priest and all the other priests looked at him, they saw that he had leprosy on his forehead. So they hurried him out. Indeed, he himself was eager to leave because the Lord had inflicted him. King Uzziah had leprosy until the day he died. He lived in a separate house, leper, and excluded from the temple of the Lord. Jotham, his son, had charge of the The people of the land.
Amen.
Biblia inasema wakati huo Uzia alikuwa amesimama hekaluni karibu na madhabahu, ameshikilia chetezo cha kufukiza ubani mkononi. Aliwakasirikia makuhani, na mara alipofanya hivyo akashikwa na ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani hao. Azaria kuhani mkuu wa wale makuhani wengine walimtazama, kisha wakaharakisha kumtoa nje. Hata yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa amemwadhibu. 21. Basi mfalme Uzia akawa na ukoma mpaka siku za kufa kwake. Alikaa katika nyumba yake ya pekee, kwani hakukubaliwa tena kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Naye Yothamu mtoto wake alimtunza jamaa yake huko akitawala wakazi wa nchi. Matendo mengine yote ya mfalme Uzia kutoka mwanzo mpaka mwisho yaliandikwa na nabii Isaya mwana wa Amozi. Uzia alifariki na kuzikwa katika eneo la kuzikia wafalme, kwa sababu walisema yeye ana ukoma, naye Yothamu mwanawe akatawala mahali pake.
Amen. The last part of his life.
Sehemu ya mwisho ya maisha yake,
Uzziah as a leper.
Uzia akiwa mwenye ukoma.
You've seen how he got the leprosy.
Unaona jinsi ambavyo aliupata ule ukoma
When he was in the temple
wakati alipokuwa hekaluni,
and he was confronted by these priests of God,
na akaweza kuzungumziwa na wale ambao walikuwa ni kuhani wa Mungu.
he was again furious.
Alikuwa ni mwenye hasira sana, hakukuwa mwenye kunyenyekea, hakuwahi kupenda kurekebishwa.
He was not relenting. He never liked correction. You know the problem of humanity.
Unajua shida ya ubinadamu, kile ambacho kinatushusha chini
What brings us down is when we fail to be corrected.
ni wakati tumekataa kurekebishwa,
When we fail to be rebuked by God.
wakati tunapokataa kukemewa na Mungu,
When we fail to be guided by God.
wakati tunaposhindwa kupewa mwelekezo na Mungu,
When God has raised us to some level
wakati Mungu ameweza kutuinua sisi katika kiwango fulani na sasa anataka kuturekebisha,
and now He wants to correct us, then we look at our position
basi tunaangalia viwango vyetu
and ask, who are you to correct me?
na tunauliza, wewe ni nani wa kunirekebisha mimi?
This was King Uzziah.
Huyu alikuwa ni mfalme Uzia.
When he entered the temple,
Wakati alipoingia katika hekalu,
first he knew he was not supposed to perform that.
pale mwanzo alifahamu kwamba hakukuwa anafaa kutekeleza yale.
In Israel, we had three important leaders.
Katika Israeli tulikuwa na viongozi watatu wenye maana.
We had the prophets, and we had the priests, and we had the kings.
Tulikuwa na manabii, tulikuwa na makuhani na tulikuwa na wafalme.
The kings, their work was administration
Wafalme kazi yao ilikuwa ni kuweza kuangalia pale mwanzo
and to protect the people of Israel.
na kuweza kupeana ulinzi katika watu wa Israeli.
The priests were the spiritual leaders
Kuhani walikuwa ni viongozi ambao ni wa kiroho, kuwaleta watu mbele za Mungu na kuwaombea watu na kuweza kukiri dhambi zao mbele za
to bring people before God and pray for people and confess their sins before the Lord.
Na ule ukoma.
And it was worse to have leprosy
Na ilikuwa ni vibaya sana kupigwa na ukoma,
because you are to be isolated.
kwa sababu ulikuwa unafaa kutengwa
Almost like COVID.
kama tu COVID.
But now we are used to COVID.
Lakini sasa tumezoeana na COVID.
We don't know, we might not even be believing in it now.
Sasa hata hatuamini ndani yake.
But that one was serious.
Lakini hiyo haikuwa ya kufanya nayo mzaha.
When he was struck, his face changed.
Wakati alipopigwa na ule ukoma, uso wake ukabadilika.
And the rules for the person suffering from leprosy
Na sheria za mtu ambaye alikuwa amepata madhara ya ukoma ilikuwa ni katika sheria,
in Mosaic law that you should not come even one of your life into the temple
hauwezi kuruhusiwa hata siku moja ya maisha yako kuingia hekaluni, kwa sababu utakuwa unalitia najisi hekalu.
because you would defile the temple. Secondly, you are to put on a bell.
Jambo la pili, ulikuwa uvalie mshipi, kengele,
A bell. So that when you see somebody who doesn't know that you are leprous,
ili kwamba utakapokutana na mtu ambaye hajui kwamba una ukoma,
you ring the bell.
unaipiga ile kengele,
Do not come near me.
usikuje karibu na mimi, mimi nimetiwa najisi, usikuje karibu na mimi.
I'm defiled. Do not come near me. All people with leper had to have bells so that they keep people who didn't know that they're suffering from leprosy
Watu wote wenye ukoma walikuwa na zile kengele, ili kwamba wakaweze kuwatenga wale watu ambao hawakuwa wanatambua kwamba wanagonjeka ule ukoma,
not to come in close contact with them.
wasije karibu na wao.
The king was isolated
Mfalme akatengwa mpaka siku ya mauti yake.
until his death. And remember, he had ruled for how many years?
Na